Watu wa Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Leo ni siku yetu ya 4 ya harambee kwa ajili ya ujenzi wa studio ya Jerusalem Family TV. Watukumbuke siku ya jana Mungu alisema na sisi kitu kizuri sana kilichokuwa kinaitwa kwa nini watu wengi ni wepesi kuchangia shughuli za kidunia lakini ni wazito kutoa kwenye kazi ya Mungu. Na leo siku ya 4 Mungu tena anaenda kutusemesha kitu kingine kizuri mno ambacho kinaitwa ulimi kama kikwazo kinachowazuia watu wengi kutoa sadaka. Tukumbuke stori ya mtu mmoja anaitwa Anania na Safira, ambao wao walikuwa ni mke na mme wa jamaa, na Mungu aliwapa msukumo wa kutoa. Kipindi kile watu walikuwa wanachangia kanisa, Mungu akawapa msukumo wa kutoa, wakasikia msukumo, wakauza shamba lao. Ile tu wanataka kupeleka ile fedha, ghafla likaibuka neno ndani yao kutoka kwa muadui kwamba hiyo hela ficheni, msitoe. Ulimi wao ukawamaliza. Walipofika mbele ya Petro, Anania akamwambia Petro, hii hela ndio tuliyouza. Akamdanganya kwa kupitia ulimi. Mke wake naye akamdanganya Petro kwa kupitia ulimi. Na mwisho wa siku hao jamaa waliishia kufa na baraka yao wakaikosa. Yuamkini hata wewe hapa unaweza kuwa ulishasikia msukumo wa kutoa kwa ajili ya kuchangia ujenzi, ila linaweza likaibuka neno kwenye ulimi wako likaua baraka yako. Unaweza ukasema tu, nichangie, mbona saizi hali ngumu hivi, nawekaje ahadi, saizi hali ngumu sana. Au mwingine unaweza ukasema, siwezi kuchangia bwana. Je, kama nawakamilishia watu miradi yao, kwanza atachangiaje kitu hata sikioni? Siwezi kuchangia. Mwingine anaweza akasema, anachangia hichi kitu hivi, kanisa linajua kweli? Sije wakaniingiza kwenye matatizo hawa. Kwa hiyo anaweza kaibuka maneno mengi sana kwenye mdomo wako yakawa yanakuwekea upinzani. Mtu wa Mungu, hayo maneno hayajatoka kwa Bwana. Wale wakina Anania walizani wanamdanganya Petro, kumbe walikuwa wanamdanganya Mungu. Ebu usizuie msukumo wa Roho Mtakatifu ulioko ndani yako. Weka imani, andika ahadi yako, unachangia kiasi gani kwa ajili ya ujenzi wa studio. Tuandikie hapo au tutumie kwenye SMS namba kama unayoiona hapo ya 0719086017. Kisha saa 1:30 jioni kwenye magrupu yetu yote ya WhatsApp na Telegram tutakutana kujifunza kwa mapana na kuomba kwa kina, na Mungu ataendelea kutuwezesha. Tuendelee kuweka ahadi zetu, lakini pia natumia nafasi hii kuwashukuru wanakamati na kuwashukuru watu wote ambao wanaendelea kuweka ahadi zao na wana maombi wote, wahudumu wote kwa maombi. Mungu aendelee kutubariki. Amen.